Sherehe hii ni maalumu kila tunapofanya mambo ya Idi, tunaposwali Idi, iwe Idul Fitri au Idul Adha, tunafanya sherehe kama hizi kwa ajili ya kufurahika, kuzidi kufurahikia Idi. Maana lau kama tusingefanya hivi, basi vijana wetu wengi hawa walikuwa wanazurura zurura mitaani. Lakini tumeona hili ni jambo muhimu sana tunapojumuika katika hadhara kama hii na kusikiliza maneno makubwa, kasida nzuri, maneno ya watu wakubwa ambayo kwa mtu ambaye anaweza kuyaweka akilini na kuongelikuwa tunayajua kwa lugha zetu za Kiswahili, basi ni maneno makubwa sana. Katika jumla ya maneno yaliyosomwa na vijana ni ubeti unaosema man kana ya'lamu anna qabra manziluhu fakaifa yabni qusuran thumma yu'liha. Hayo ni maneno makubwa sana. Man kana ya'lamu anna al-qabra manziluhu fakaifa yabni qusuran thumma yu'liha. Hayo ni machache, lakini maneno hayo ni makubwa. Maana yake ni kwamba yule ambaye anajua kwamba kaburi ndiyo maisha yake yatakayokuwa baadaye, kaburi ndiyo maisha yake yatakayokuwa baadaye, ndivyo anaosema mshairi huyu, sio sisi, lakini wanawachuoni wakubwa wanasema hivyo. Fakaifa yabni kusuran thumma yu'liha, vipi atajenga majumba makubwa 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 akayapandisha juu akayapandisha juu, wakati kinachotakiwa kuimarishwa, yanayotakiwa kuimarishwa ni maisha ya wapi? Ya akhera. Ndiyo maana anatuambia huyu mshairi huyo, mwanachuoni mkubwa wa cha Mungu hawa ambao wameangalia dunia kwa macho manne. Dunia inatazamwa kwa macho mangapi? Manne. Kuna macho haya mawili, halafu kuna macho mawili ya ndani, ndio macho manne. Wenzetu dunia wameiangalia kwa macho manne, sisi tunaiangalia kwa macho mangapi? Mawili. Kwa hiyo sisi tunaiangalia dunia kwa macho mawili, ndiyo maana tunababaika. Lakini wale ambao Mwenyezi Mungu amepa bahati ya kuwa na macho manne, wao hawababaiki, wanatengeneza akhera, hawatengenezi dunia, wanatengeneza akhera. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye walio na macho mangapi? Manne, ili tuweze kuitengeneza zaidi akhera yetu, tuitengeneze kule ndio kunakotakiwa haswa. Majumba hapa tujengeni, lakini hebu tujenge majumba ambayo hayo yatakuwa ndiyo makazi yetu ya kudumu.
Tumswalie Bwana Mtume Muhammad.
Sisi tunaelewana? Majumba hapa tujengeni, sio kwamba tunakatazwa, tujenge tu, lakini tuangalieni akhera zaidi, kule ndio kwa kujenga, kwa sababu ndio kulikokuwa na makazi ya kudumu. Hapa hakuna. Ndio maana mshairi anasema man kana ya'lam anna al-qabra manziluhu fakaifa yabna kusuran thumma yu'liha. Mshairi huyu bwana mkubwa. Kwa hiyo haya maneno tunayopata ni maneno makubwa sana, ambayo lau kama tunakaa chini na kuyangalia kwa lugha ambayo ingelikuwa ni ya Kiswahili labda, lakini kwa lugha ya Kiarabu, na hiyo ndio inayopambika. Lugha ya Kiarabu ndio unaweza ukatengeneza maneno ukapata maneno, kwa sababu Qur'ani yenyewe imekuja kwa Kiarabu. Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu Kiarabu ndio kilichotimia kuliko lugha zote. Lugha zote duniani zina mapungufu. Lugha iliyokamilika ni lugha ya Kiarabu peke yake, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akachagua kitabu chake kitukufu kukileta kwa lugha ya Kiarabu.
Ndio lugha iliyokamilika, pamoja na kwamba kuna Ibrani, kuna lugha za Kiibrani zimepita huko, vitabu vya Mayahudi ni lugha ya Kiibrani iliyotumika, lakini Kiarabu imekamilika kila kitu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema tumeiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, Qur'anan Arabia, kwa sababu Qur'ani ndio lugha yetu. Waislamu lugha yao ni Kiarabu. Ndio maana wanazuoni wanasema khutba za Kijumaa ziwe kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu ndio lugha inayokubalika na ndio lugha ya watu wa peponi. Hakuna lugha nyingine, lugha zote tafutika. Ukienda kule kaburini tu utaulizwa kwa lugha ya Kiarabu, huwezi ukaulizwa kwa lugha ya Kichina, ya Kiswahili, ya kinini, hakuna. Utaulizwa man rabbu kwa lugha ya Kiarabu, hutaulizwa Kiswahili, bwana wako ni nani? Hakuna hiyo, hakuna. Bwana wako ni nani? Mtume wako ni nani? Hakuna. Utaulizwa kwa lugha ya Kiarabu, ndio lugha ya Waislamu. Lakini kwa sababu ya kupenda ulimwengu, hii lugha ya Uislamu hatuna haja nayo, kwa sababu ulimwengu hautakwenda kwa lugha hii. Lazima ujue lugha inayoitwa lugha gani? Umombo waitwaje? Ujue lugha gani? Umombo, lugha ya Kizungu. Hiyo sasa wewe ndio ukitembea duniani wewe unaonekana msomi kwa lugha hiyo, msomi. Lakini kama huna lugha hiyo unaonekana mtu falafala tu hivi au lofalofa. Umeelewa? Ndivyo ilivyo kwa dunia yetu ya sasa. Kwa dunia yetu ya sasa ndio inavyokwenda hivi. Kwa hiyo inshallah tuisomeni Qur'ani, kwa sababu ndio iliyokuwa na utapata macho mawili, macho manne kwa kuisoma Qur'ani. Kama ukusoma Qur'ani macho yako wewe ni mawili tu, ni haya kuangalia hapa, ukaona hivi, ukaona hivi, ukaona labda ndio mwisho imekwisha. Hapana, kuna maisha mengine ambayo ni bora zaidi, ambayo hayo ndio Mwenyezi Mungu aliyoyalenga, sio hapo. Mungu hakulenga watu waishi hapo, hakulenga. Watapata muda wa kuishi tu, muda upo. Kwa hiyo lile ambalo tuishi kwa muda, kwa siku chache, ndio muda wote tunaopoteza kwa hilo. Lile ambalo tutaishi kwa muda mwingi kule, ndio hakuna hatuhangaiki. Naona kinyume chake, ile sehemu ambayo tunaishi kwa muda mfupi, hiyo ndio tunaishughulikia kwa jasho na kwa namna. Lakini ile sehemu ambayo utaishi kwa muda wote milele na milele, hatushughuliki, hatuna fikira nayo wala hatuoni. Kwa hiyo Mungu aturuzuku macho mangapi? Manne, ili tujue, tuone hii ulimwengu, halafu tuone kule akhera kule, kwamba kule ndio kwa kukimbilia. Kwa hiyo tunarudia ubeti wa mshairi huyu aliyesema, man kana ya'lamu anna al-qabra manziluhu fa kaifa yabni qusuran thumma yuliha. Maana kila mmoja wetu anajua kwamba lazima iko siku. Je, tuandaa? Na ndio maana Mwenyezi Mungu ameeleza aya nyingi sana, wala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Sasa aya hizi zikisoma halafu wewe zaingia huku zatoka huku, kwa nini huziangalie wakati ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si maneno ya mtu, si maneno ya profesa fulani. Profesa, maana leo maneno ili yawe maneno shati yazungumzwe na nani? Mtu anaitwa nani? Profesa. Profesa au profesa. Profesa.
Huyu akizungumza, profesa akasema. Huyu profesa akazungumza bwana, profesa nani? Kuna profesa hapa? Mwenyezi Mungu akizungumza hakuna tena, hakuna, ndio amemaliza. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe kabuli, Mwenyezi Mungu atukubalie ibada yetu tulioifanya, kwa sababu mambo ya samaa usije ukaona ni mchezo, ni ibada. Kwa sababu huku tunaitikia la ilaha illa Allah, ni ibada ambayo wenzetu wameipanga panga ili usichoke. Huku mara umesikia mghani huu unafurahi, mara umesikia filimbi inapigwa hapa nai unafurahi, lakini huku katika ibada la ilaha illa Allah namna hiyo. Kwa hiyo unapokuja kwenye samai ni ibada na ni dawa kubwa sana wenyewe, inaondosha yale. Kama unakuja hapa na hali ya kuwa huko nyumbani huko hakukuwa vizuri, umetoka toka na chuki chuki zako, ukija hapa zinaondoka. Na zinaondoka kabisa, unafurahi tu. Na hata ukifika nyumbani mambo yamebadilika yote, yale ulivyoacha sivyo, unakuta mambo mazuri. Ndio saha, inna samaa dawau lijamil amradhi fihi shifa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah.